Hatukupewa roho ya oga, bali tulipewa roho inaoleta nguvu, siyo roho ya utumwa, bali ni roho wa Kristo ambaye anaikaa ndani mwetu, ambaye kila siku analia Aba Baba. Yaani kwamba katika kila circumstance yote, kwa kila majira yote, pahali ambako oga iko, tosha oga, tia roho ya mwana ambayo inaolia kila siku Aba Baba. Ujue kwamba una baba ambaye anayekutetea, una baba ambaye aseme asinzie usiku na mchana, anajua gisi anachunga maisha yako. Yesu wakati anafundisha Petro na mitume kuomba, akwambia kama wakati mnaanza mtasema Baba, Baba yetu uliye mbinguni. Jua nini anasema Baba? Alijua kwamba Baba, wakati mtu anaita Baba, anamuita pasipo mashaka, anamuita pasipo hofu. Jua nini? Anajua kama Baba anakuwa na nguvu, Baba anajua vyote, Baba hakuna mwenye anaweza akamshinde, Baba hakuna mwenye anaweza akasimame mbele ya Baba. Baba akusema ase kama museme Bwana ama museme Mungu, akasema mumuite Baba. Akatafuta ya kwamba identite, akapenda kwamba awaoneshe kwamba sura ambayo unapoomba ewe Mkristo ujue kwamba unaenda kuongea wewe na baba yako. Hatukupewa roho ya oga, hatukupewa roho ya utumwa, bali tumepewa roho wa mwana ambaye anaelia kila siku ndani yetu, Aba Baba. Inamaanisha kwamba katika majira yote Yesu akasema kama mumuite Baba, mumuite Baba. Utaelewa kwamba wewe ni mwana katika yote ambayo mwana anaweza akamkosee Baba. Baba iko tayari kumsamehe mtoto wake aijalishe kosa yote ile. Akasema si kama mumuite njo Baba, hapana Bwana, hapana ingine majina, lakini mumuite Baba, kwani Baba anaangalia na huruma, Baba anatenda na upendo, Baba anatenda na ujasiri. Wakati ambao Baba anasikia sauti ya mwana ikiomba, hapo hapo Baba anaweza kutenda. Baba achunge mwana aseme mengi, lakini anajua mahitaji ya kwamba mwana wangu anaja, yule ambaye ameniita haiko mwingine, lakini ni mwana ndiye anayeniita. Seme Baba yetu. Alijua kwamba wakati mwana anapomwita Baba anakuwa anakingwa, anakuwa katika usalama. Haijalishe zambi zako, haijalishe umefanya makosa gani, haijalishe ni zambi gani ndio ambayo umekwisha kuifanya, haijalishe ubaya wote ambayo umeufanya, lakini huku kama tu unapiga magoti unamwita Baba yetu, Baba uliye mbinguni, na hapo hapo atasikia maombi yako, kwani yeye ni Baba. Mungu hawezi akatujije selon maakte zetu, lakini anatujije selon bonte yake, kufatana na uzuri wake. Ndiyo Mungu anatujije, anatuhukumu kwa upendo kama Baba.